Ziara ya rais kuja mkoa wa Pwani kwangu mimi ni kama masikitiko, kwa sababu rais anapokuja hapa yatakikana wabunge wetu ama wawakilishi wazungumzie matatizo ya watu wao, lakini tunaona wawakilishi wa Pwani wote, gavana, wabunge, maseneta, naona kama ambaye wanaona wananchi wao wako katika usingizi, kwa sababu leo kuna kampuni kama ile pale ambayo iko ya samaki hapa Likoni, ambapo kwa kiwanda kile Mheshimiwa Ali Hassan Joho alikuwa anataka kukifunga kiwanda kile ambacho kingezalisha takriban nafasi za kazi takriban 40,000 pale ndani Liwatoni, lakini leo mbele ya rais wameshindwa kuwapatia raia wao kazi, ambapo kwa angelimwambia rais pale pale juu juu ya jukwaa, hiki kiwanda hakistahili kufungwa, kingeajiri wapwani wengi sana, takriban 40,000, lakini wao zero. Wao wakwambia tumepatiana handshake na Mheshimiwa Raila Odinga ndani ya State House, watu wenu kwa hawana makazi. Kuna ambapo kwa kiwanda kile kile kingezalisha hata uwezo wa kuwezesha kina mama uuzaji samaki, mikopo, kila kitu. Kusema kweli, kile kiwanda mimi nimeenda kukitembelea, ndugu zanguni. Nimeenda kukitembelea, kina ajira nyingi, kupasua samaki, kupanga, ambapo kwa vijana, kuna vijana mpaka kutoka Kwale.
Profesa, jana ulisikia speech ya rais pale?
Naam. Naam.
Ulisikia
Naam, kwa redio lakini.
kwa redio?
Nilikuja hapa nikaondoka.
But that's why, because jana president alisema kuna wawekezaji wanatumia takriban 30 billion, whereby walizungumzia kuhusu uwekezaji in between Upper Port na Dongo Kundu ili vijana wetu wapate ajira.
Naam. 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 Naam.
How can you talk about that?
Sasa hapo hapo nilijua utaniuliza, kwa sababu masuala ya Dongo Kundu toka utawala yeye alipokuwa ni makamu wa rais na rais alikuwa ni Uhuru Kenyatta, wakituambia masuala ya Dongo Kundu. Mheshimiwa Spika, mimi sijaona hata kiwanda kimoja Dongo Kundu mpaka sasa. Sijui kama wewe ushatembelea pale.
Wanasema sasa hivi uwekezaji, sasa bado
Wamesema, lakini sijui kama naelewa Kiswahili. Toka Uhuru Kenyatta wanatuambia mradi wa Dongo Kundu. Sijui mpaka sasa wewe uko akilini mwako uko nalo hilo jambo. Na mpaka sasa Uhuru Kenyatta ameondoka, mpaka sasa tujamaka mwili na William Ruto. Kuna kiwanda gani ambacho kimejengwa? Sasa hichi kiwanda cha samaki cha Liwatoni ambacho kinataka kufungwa chawezesha vijana takriban 40,000 ndani. Mr. Speaker, hii ingeondoa umaskini kwa wakazi wa Pwani. Si tu hata kina mama wangepata samaki pale, mambo pana makazi mengi sana. Lakini tukiangalia wabunge wetu hamna kitu, wanatuambia oh, tunataka shule zijengwe. Shule zitajengwa na wabunge, ni kweli. Mabasi wananunua ni wabunge, hatukatai.
anaruhusiwa kuuliza swali Bape. Sikiza mimi, uliza swali kule.
Mi nina swali kwa Motion Mover. Motion Mover amesema wabunge wa Pwani hawakumwambia rais lolote kuhusu maendeleo ya Pwani, na tuliambiwa kuna document Ruto wa Pwani na Raila walisaini. Wewe ushafanya uchunguzi ukajua ni nini walisaini? Kwa sababu tukiongea hivi tutaonekana wajinga. Ikisemekana hawakusaini lolote na baadaye taarifa ilivyo itoke baadaye ya kwamba ziara ya rais ileta manufaa, wewe utasema nini juu ya hiyo?
Chukua swali lingine. Usiogope maswali.
Mimi nauliza swali kwa profesa aliyepotea na amerudi, twashukuru. Pigeni makofi. Tukupenda ndugu yetu, usipotee. Swali yangu ni hili. Wewe una criticize governor, wewe una criticize viongozi wote, lakini ajabu ya Mungu, juzi governor akakuletea 10,000 kwa hii bunge. Ajabu ya Mungu, Mikindani muonekana kwa line ya unga, umepanga line wangoja unga. Which moral authority will you have to criticize these people? Tulikuwa na mkutano pale wa unaita Amado, Amado, njoo, njoo. Baba uko wapi? Ni njaa ama wa criticize kikweli?
Kimimi kwanza nikimjibu Mheshimiwa President, sijui ni president wa nini, wa ukwaju ama wa limau, kwa sababu fikra zako bado mimi naona ni za wale mabungalala, kwa sababu ukisema habari ya president, vijana pwani wengi wanakula unga. Nikisema madai kwamba nikitoa madai yangu kwamba wewe Mr. President, wewe pengine huwa pengine unauza unga, utakataa? Kwa sababu sisi tunalilia vijana wapate kazi. Wewe Mr. President hutaki vijana wapate kazi, unataka vijana wale mikokaa. Sasa kinako nzima wewe. Kumaanisha wewe tuko na wewe, lakini fikra zako ni finyu. Kwa sababu leo kama wabunge hao tumewapatia sisi kazi watuwakilishe, watuzungumzie ndani ya bunge la kitaifa na vijana wapate ajira, wasome. Wewe Mr. President katika bunge hili la Changamwe hutaki vijana wapate kazi? Shame on you. Pili, nikizungumzia ndugu yangu Mbappe akisema mshikamano wa Mheshimiwa Raila Odinga na William Ruto. Sasa Ruto angemwachia Raila tawale, wasemaje? Ruto akae chini. Ndio mimi nakuuliza kwa sababu ngoja
Order, Mbappe. Order.
nikwambie, kwa sababu Ruto ni rais wa nchi. Raila ni mpinzani. Sasa ukisema wale wazungumzie wameshikana, Ruto ndio atakikana apatie wananchi maendeleo, si Raila. Raila is nothing. Raila is nothing kwa nchi. Wakituambia bwana Raila watuambia zero, ndugu yangu Mbappe zero. Hii ni mambo ya political. Raila na Ruto ni political. Raila na Ruto ni political, si kazi. Mimi nakwambia Raila yatakikana azungumzie masuala ya kama kaunti ya Mombasa, kwa gavana Mombasa ni wa ODM azungumzie, si Ruto. Ruto ni rais wa nchi wa kitaifa. Sijui kama waelewa wewe ni msomi kutoka wapi, Budalangi. Nikimalizia Rais William Ruto, tunakuomba sisi kama wakazi wa Pwani, ukishirikiana na wabunge wa Pwani, kwamba kiwanda cha Liwatoni tunakuomba Mr. President.